Hali
Isikufanye ukawa na mashaka na uweza wa Mungu.
isikufanye kuwa na mashaka na uweza wa Mungu.
Rudia tena, mwambie tena jirani yako, hali mbaya unayoipitia isikufanye uwe na mashaka na uweza wa Mungu.
Hali mbaya unayoipitia isikufanye kuwa na mashaka na uweza wa Mungu.
Mwambie endelea kumwamini Mungu.
Endelea kumwamini Mungu.
Endelea kumwamini Mungu.
Endelea kumwamini Mungu.
Amen. Basi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya nyakati hizi na majira haya ambayo Mungu ameyaruhusu mimi kusimama mbele zake, mbele ya watakatifu wake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda kumshukuru mchungaji wetu, baraza la wazee kwa nafasi hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali hapa hapazoeleki hata siku moja. Lakini ninamshukuru Mungu kwa neema hii, kwa sababu yuko ambaye anatupaka mafuta na kutuwezesha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana, niko hapa kukutia moyo, niko hapa. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa kututia moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukaandika kichwa cha somo, kutapambazuka tu. Haleluya. Kile cha Ayubu sura ile ya kwanza. Hatutasoma sura yote, lakini ninatamani unapopata nafasi kwa muda wako unaweza ukasoma hii sura nzima, sura ya kwanza na sura ya pili. Pata muda wako utasoma. Bwana asifiwe sana. Huyu ni shetani na Mungu wanahojiana kwa habari ya mtumishi wa Mungu Ayubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitangulia kusoma mistari ya mwanzoni katika hii sura ya kwanza, neno la Mungu linasema kwa habari ya huyu Ayubu, alikuwa ni mtu mwelekevu. Tena neno la Mungu linasema alikuwa ni mtu mkuu sana, mtu aliyemcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa na watoto wake 7, watoto wa kike watatu. Bwana asifiwe. Na neno la Mungu linatuambia kwamba walikuwa na kawaida hawa watu wanajichagulia siku, wanaenda wanafanya karamu, kila mmoja kutokana na siku ambao wamepangiana wao watoto. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini siku moja shetani huyu, mimi nasema alimuonea wivu huyu mtu wa Mungu. Na katika mahojiano shetani anamwambia Mungu, huyu mtu kweli ni mwelekevu. Shetani alikuwa anajua huyu mtu ni mwelekevu. Alikuwa anajua huyu mtu anamcha Mungu. Alikuwa anafahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ambavyo leo Mungu anakujua kwamba wewe kweli ni mwaminifu mbele za Mungu. Haleluya. Kama leo Mungu anajua ya kwamba wewe kweli ni mwelekevu mbele za Mungu. Haleluya. Lakini tunamuona shetani anamwambia Mungu, hebu gusa vile vitu ambavyo viko katika uwezo wake, katika mikono yake. Haleluya. Vile vitu ambavyo anavimiliki, uone huyu mtu hata kukufuru. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini tunaona Mungu anamwambia kwenye ule mstari wa 12, tazama yote alionayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajaribiwa na vitu tunavyozungukwa navyo. Haleluya. Yawezekana mwingine akiibiwa simu anaona Mungu wangu, maisha ndo yashaisha. Maana kile kitu amekithamini sana. Bwana asifiwe. Wakati mwingine vitu vyako vya thamani, au wakati mwingine sio cha thamani, lakini ni kitu ambacho moyoni mwako umekiweka na unasema hiki kitu. Mfano watoto, tunawapenda watoto wetu. Haleluya. Tunawapenda ndugu zetu. Haleluya. Sasa Ayubu alipita kwenye hizo nyakati, aliwapenda watoto wake wote 7. Haleluya. Aliipenda mifugo yake, lakini iliondolewa yote. Lakini mtu huyu, mstari wa 12 sura ya kwanza anasema, katika mambo hayo yote, Bwana Yesu asifiwe sana, Ayubu hakufanya dhambi wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sura ya pili, naomba msomaji wangu asome sura ya pili. Wetu mistari michache kuanzia ule mstari wa 10. Bwana Yesu asifiwe. Sorry, kuanzia mstari wa 6 mpaka mstari wa 10. Wakati giza limetanda, wakati wa usiku, natakiwa kufanya nini? Kwanza, usimwazie Mungu kwa upumbavu. Fanye dhambi kwa midomo yako. Chunga sana kinywa chako wakati wa kutindikiwa na mambo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine huwa najitia moyo kwamba Mungu, hata katika hali hii unaijua, lakini sina mashaka na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Sina mashaka na wewe kwa sababu unajua maisha mwanadamu hapendi. Hapendi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno hilo hilo la Mungu linasema duniani mnayo dhiki, lakini yeye amekwisha kufanya nini? Amekwisha kufanya nini? Kwa hiyo dhiki zipo, kutindikiwa kupo. For as long as tuko kwenye hii dunia, yatakuja tu. Mstari wa 13 sura ya pili, kisha wakaketi nchi pamoja naye muda wa siku 7 usiku na mchana, wala hapana mmoja aliyenena naye neno lolote, kwa maana waliona ya kuwa mashaka yake alionayo ni makuu mno. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu atake control, achukue maisha yako, ayashike. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani uwe tayari na ujibidishe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuiambia nafsi yako, hakika sina mashaka na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika hili Mungu nitavuka, kutapambazuka. Haleluya. Kutapambazuka. Haleluya. Iambie nafsi yako, tembea. Wakati mwingine mtu akuone kama kichaa, lakini unajua nini unachokifanya. Haleluya.
Amen.
Hutaki kumkosea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona katika maneno ya Mungu mstari ule wa 5 sura ya 42, nilikuwa nimesikia habari zako kwa kusikia kwa masikio, bali sasa jicho langu linakuona. Kwa sababu ya hiyo najichukia nafsi yangu na kutubu. Uwe makini, usifanye dhambi kwa midomo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe makini, usifanye dhambi kwa midomo yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tubu unapofanya dhambi. Kama tunapomwona mtumishi wa Mungu Ayubu, alikumbuka kutubu kwa sababu aliyajua makusudi ya Mungu hayawezi kuzuilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani unafikiri hilo jambo ambalo unakutana nalo, hiyo changamoto ambayo unakutana nayo, kwenye ramani ya Mungu haikuwepo? Yesu asifiwe. Ninakuuliza swali, Mungu alishindwa kuizuia? Bwana asifiwe. Ili siombi tena Mungu, nimeliacha, naanza kuomba mambo mengine. Bwana asifiwe. Niliwahi kusema hapa siku moja, wangapi wanakutanaga na hiyo kitu? Unasema mimi hiki kwa kweli sasa Mungu nimeomba, siombi tena, naliacha pembeni, unaanza fanya mambo mengine. Bwana asifiwe. Hizo nyakati zipo, lakini nataka nikwambie mtu wa Mungu, Mungu anashughulika na mambo yako. Hata kama hujaomba, Mungu anashughulika na jambo lako. Jibidishe kwenye kumtafuta Mungu. Haleluya. Usikate tamaa. Usife moyo. Watu wanakutarajia. Usiwe mlango wa watu wengine kurudi nyuma. Haleluya. Mstari wa kwanza mpaka wa 6. Tumuone yule rafiki yake na Ayubu alichokuwa anamwambia Ayubu sasa. Niliwapenda hao marafiki zake Ayubu, walikuwa wanampa chachu na kumkumbusha. Asifiwe sana. Ashukuriwe Mungu. Ayubu alikuwa na huyu rafiki anamkumbusha. Wewe ambaye ulikuwa unanitia moyo mimi tena. Si unajua kuna hizo nyakati. He, na wewe ulikuwa unanitia moyo mimi tena, na wewe tena unaanguka jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu shangaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hata hiyo dini yako hiyo hakuna matarajio tena. Sasa anakutana na mtu huko mataifa anakuambia, hata huyo Yesu wako tena hana matumaini tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Usikate tamaa mtu wa Mungu. Watu wanakuangalia. Haleluya. Simama imara. Haleluya. Muangalie Yesu. Haleluya. Hata katikati ya changamoto mtaje Yesu, watu wamuone Yesu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alipokutoa, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na ukisoma kitabu cha Luka Mtakatifu sura ile ya 18 mstari wa kwanza, mtu aliyepata anaweza akanisomea. Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili kutapambazuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitatoboa kwa jina la Yesu. Haleluya. Yaani it doesn't matter, hakuna kitu ambacho kinauzuia uaminifu wa Mungu kwenye maisha yako. Mtu wa Mungu, hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hakuna jipya chini ya jua. Kila ambalo linakutokea wewe lishawahi kutokea. Kama sio kwako, limemtokea jirani yako au limemtokea mtu mwingine. Hakuna jipya. Kwa hakuna kitu utamwambia Mungu hili kwa kweli ni mimi tu ndo limenikuta.
Hakuna kitu kinakuja mbele za Mungu by surprise. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna. Mtu wa Mungu, haleluya. Haleluya. Jambo la nne, kumbuka ukuu wa Mungu. Tafakari hayo. Tafakari kule Mungu amekutoa. Utafakari uweza wa Mungu. Kumbuka ukuu wa Mungu. Haya maelezo mengine utaweza kuona namna utakavyoyaweka. Tafakari hayo. Kumbuka kule Mungu amekutoa. Utafakari uweza wa Mungu. Sana. Mungu ni wa ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ni sawa mtoto anamkosea babake, alafu babake anamwambia hivi, wewe unajua mimi ni babako? Mpaka anakuhoji. It is true, ni baba, si ndio? Ni kweli yule ni mama yako. Lakini kuna wakati wazazi wanaghadhibika mpaka hivi, wewe unajua mimi kama ni mama yako wewe. Ni kama hapa Ayubu anaulizwa na Mungu, nikuulize hivyo ukiwa na ufahamu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulikuwa wapi nilipoweka misingi hii ya nchi?